Hey, sasa video hii nataka kuzungumza kuhusu chenye wanawake hupitia ama vyenye wanawake hufanya kwa jina la urembo, ama extent wanawake huenda kwa sababu ya kutaka kuridhisha wanaume ama kutaka kufurahisha wanaume ama kutaka kuvutia wanaume. Kitu nataka kueleza ni kuwa, ama kitu ningependa kuuliza ni kuwa, nani alikuja na measurement ama kiwango cha kujua mwanamume anapenda mwanamke mwenye matako kiasi gani? Ama ni nani alikuja na measurements, ama ni measurements gani zinatumika kujulisha kuwa mwanaume anapenda mwanamke mwenye skin tone gani ama rangi ya ngozi ya mwanamke kwa rangi gani? Kitu kingine ni kuwa nani aliyekuja na measurements ama ni measurements gani zinatumika kujua mwanamume anapenda mwanamke mwenye unono ama wembamba wa kiasi gani? Hivyo ni vitu hakuna kabisa. Kwa hivyo ina maana kuwa anayekupenda atakupenda kwa yule uliyeko, sio kwa yule uliojifanya kukua. Kwa hivyo tafadhali wanawake, msifanye vitu kafira kwa sababu labda ukijifanya ukiwa mweupe basi ndo wanaume watakupenda, ama usijipake madawa kufurisha matako ukaona mwanamume ndio atakupenda, ama usijishindishe njaa ukakuwa mwembamba kama kijitu kufurisha mwanaume ndio atakupenda, ama usijipake madawa ya maajabu kafanya titi moja kubwa moja dogo kafira mwanaume ndio atakupenda ukiwa na matiti makubwa. Haiendi hivyo. Wanaume wana mapenzi tofauti tofauti. Kuna mwanamume anaweza kuwa anapenda mwanamke mwenye matako, kuna mwanamume anapenda mwanamke ana matako, kuna mwanamume anaweza kuwa anapenda wanawake wembamba, kuna mwanamke anapenda wanawake wanono, kuna mwanamume atakuwa anapenda labda wanawake weupe na kuna mwingine atapenda wanawake weusi. Kwa hivyo yani, jiamini yule uliyeko na utapendwa kwa yule uliyeko. Usitake kupendwa kwa yule uliojifanya kukua. Usijiweke manyele ambayo na kila mmoja duniani anajua hizo sio nywele zako. Ukifikiria hiyo ndio mtu atakupendea. Mtu hata kupendea nywele zako ama hata kupendea nywele za bandia zilizomeweka, atakupendea kwa yule wewe uliyeko. Vile unavyoongea ama vile unavyochukulia watu, ubinadamu wako unatafanya mtu akupende. Kwa hivyo sioni haja kwa nini wanawake waende kwa watumie pesa zao mingi, waende extent za maajabu, ndio mpaka wanasikia kuna mwanamke labda mtiti moja imekuwa refu, moja imekuwa dogo, mwanamke matako moja imekuwa ndefu, moja imekuwa imebakia dogo. Unaona mwanamke amejichibua na kuwa na ngozi kama ni chameleon, ngozi na rangi mbili, ama ni vitu vingine vya maajabu sana. Wanaume hatupendi hivyo. Tunapenda mwanamke aliyeko yeye na tutakupenda kwa uliyeko wewe mwenyewe. Ushaona? Kwa hivyo usidanganywe, hakuna kiwango cha venye wanaume wanapenda watu fulani. Wanaume ni binadamu ambao wana mapenzi tofauti tofauti kila mmoja. Na kama kuna kitu mwenzako alifanya kikamkubalia, usifikirie wewe pia kutakubalia. Madawa mara mingi ndio maana unatakana upate hospitali, kwa sababu hospitali ni lazima daktari atajua mwili wako una uzito wa kiasi gani, kwa hivyo kupatia kiwango fulani, ama mwili wako metabolism yako iko vipi, kwa hivyo kupatia dawa fulani. Usifanye kwa sababu mwenzako alikunywa dawa ikamfanya akuwe mwembamba, ufikiri dawa ile ile itakufanya kuwa mwembamba. Haiendi hivyo. Usikunywe dawa ukaona kwa sababu mwenzako alikunywa dawa akakuwa sijui nini akapendwa na mwanaume. Uwe mwanaume anaweza kuwa hakupenda uopo wake, mwanaume alimpenda kwa yeye aliyeko yeye. Mwanaume hakuja akasema mimi nimekupenda kwa hiyo uopo wako, napenda hiyo uopo yako. Labda sio hivyo, alimpenda kwa kitu kingine tofauti. Hiyo ilikuja tu baadaye. Sio labda mwanamume alikuja kwamba mwanamke mimi nakupenda kwa sababu hiyo vile matako yako yuko ama vile hips zako ziko. Hiyo sio sababu. Alipenda kitu, alimpenda yeye mwanzo, alafu labda ndo hiyo matako ndo labda ikaongezea hizo points. Kwa hivyo mtu anampenda mtu labda na sababu zingine, alafu hizo zingine zikuwe added advantage. Hiyo hamjawahi kufikiria. Sasa ni kitu cha kusikitisha sana ukiona madada zetu wanaenda extent ambayo time zingine inawaharibu mili yao, inawatia udhaifu kwenye mili yao kwa sababu ya kutaka kufurahisha mtu, ama unafanya kitu kwa sababu watu wengine wamefanya. No, alternative medicine ni haiwork kwa kila mtu. Alternative medicine hazijafanywa utafiti wa kutosha, research hazijakuwa approved, ni zimefanywa tu watu wanatumia kwa sababu mtu mwingine ametumia na unataka kutumia. Unaambiwa ukikunywa kitu gani utakuwa nini. Ni kilicho dawa kama haikutoka kwa, haijapimwa vizuri ikajulikana kama ni dawa ya kufaa, hiyo basi kufanya kazi kwake inategemea na mtu mwingine. Anaweza kunywa ikamfaa, na hautasema basi hiyo dawa tayari ikakuwa approved kwa inafaa. Ni kwa labda kuna kitu fulani tu kwa mwili wake kilikubaliana na hiyo dawa, ama ni hiyo miti majani gani alikunywa ikamfaa. Kwa sababu metabolism za mwili ziko tofauti, zinafanya kazi tofauti, zinakubaliana na vitu tofauti. Kwa hivyo Kilichomfaa mwingine si lazima nawe kufae. Ndio the same thing ikuwa mwanamume chenye ana mwanamume fulani chenye amependa, sio wanaume wote watapenda. Kitu muhimu ni kuwa bakia yule uliyeko, maintain your standards. Kama ulipatana na boyfriend yako ama ni bwanako ukikuwa size fulani ya mwili, jaribu ku maintain hivyo ndivyo alikupendea, usipunguze usiongeze, unless labda akwambie. Lakini kama hajakwambia, wewe muhimu ni maintain standard yako. Ulikuwa mwembamba, bakia kuwa mwembamba hivyo. Ulikuwa mnono, maintain pale ulipo. Uzuri wako maintain pale ulipo, usipunguze usiongeze, kwa sababu sasa hiyo utamfanya awe na mtu ambaye sio yeye. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ilikuwa inanikera, kwa sababu nimesikia wanawake wengi wanatumia pesa zao nyingi na wanawake wengi wanajaribu mwili yao kwa sababu ya kutaka kufanya vitu ambavyo wanaona vitafurahisha mwanaume, ambayo sio kweli kabisa.